Ndugu waandishi wa habari, tarehe 28 Januari mwaka huu nilitembea Mbagala kufuatia chama chetu kupokea malalamiko kutoka kwa waathirika wa mabomu ya mwaka 2009. Kilio chao kwa muda mrefu tangia kutokea kwa milipuko hiyo ya mabomu ya Mbagala ni kutolipwa fidia na wengine kutolipwa viwango vya haki na kuwepo kwa watu waliolipwa ambao hawakuathirika na milipuko hiyo wala sio wakazi wa Mbagala. Itakumbukwa kuwa athari za mabomu zilitokea tarehe 29 Aprili 2009 kutokana na kulipikwa kwa ghala za silaha katika kambi za Jeshi la Ulinzi kwa Wananchi wa Tanzania JWTZ namba 671 KJ iliyopo Mbagala. Milipuko hiyo ilisababisha vifo, majeruhi, kuathiriwa kwa makazi, kuharibiwa kwa mali za watu pamoja na athari za kiafya kama vile magonjwa ya kifua, upofu wa macho, saratani na kadhalika. Wastani wa kaya 12,000 ziliathiriwa na milipuko hiyo katika eneo la Mbagala pekee, na kutokana na athari hizo ndipo serikali iliamua kuangalia ustawi wa watu hao kwa kuwapatia fidia, vifuta machozi na ahadi za kuwashughulikia kimatibabu. Ndugu waandishi wa habari, sisi ACT Wazalendo kupitia ofisi ya wasemaji wa kisekta tulifuatilia swala hili kwa kuchambua taarifa mbalimbali ikiwemo orodha ya waathirika, malipo, risiti za malipo, kiasi cha bajeti kilichotumika na ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, yani CAG. Na baadaye pia tumetembelea waathirika hayo kama nilivyoelezwa. ACT Wazalendo tumeshangaza sana kuona kuna zaidi ya miaka 14 tangu kutokea mlipuko hiyo kuna waathirika wapatao 1361 ambao hawajalipwa fidia yao stahiki. Kwa ufupi, malalamiko yao yapo kwenye maeneo yafuatayo. Kwanza, malipo kiduchu, utaratibu mbovu wa tathmini ya athari za mabomu, utaratibu wa malipo kutoeleweka. Wapo waliolipwa miezi kadhaa baada ya bajeti, wako ambao walilipwa kidogo, wako ambao hawajalipwa kabisa, na wako waliolipwa ambao sio wakazi wa Mbagala. Na kingine pia ni kuhusu usiri wa malipo. Katika ziara yangu nimeona wakazi waliopatwa na ulemavu kutokana na athari za mabomu. Nimeshuhudia makazi yaliyoharibiwa ambao hadi leo wamiliki wameshindwa kuyakarabati kutokana na kucheleweshwa fidia. Tumekabidhiwa nyaraka pamoja na risiti za malipo zinazoonesha na waathirika hao zinazoonyeshwa kulipwa shilingi 1400, 2700, 1900. Sisi tunaona kwamba serikali inadanganya na kuwaumiza waathirika hawa 1361. Katika bunge la mwaka 2022-2023, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu bunge, sera na uratibu, Mheshimiwa Simbachawene akijibu kwa niaba ya waziri mkuu alidanganya bunge kwa kusema kuwa waathirika walikuwa watu 12,647, ili hali waathirika wa mabomu hawakufikia watu 10,000. Kwa orodha ile ya wale waliofanyiwa tathmini wakati ule watu hawakuzidi 10,000. Na hii sio mara ya kwanza serikali kudanganya. Hata aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu sera, uratibu na bunge, Mheshimiwa Lukuvi aliwahi kusema kuwa kima cha chini cha walicholipwa waathirika wa mabomu ni shilingi milioni 40. Wakati uhalisia kabisa watu wamelipwa mpaka shilingi 1400, 1950, 1000, 2700. Na ushahidi wetu ni huu hapa, tumetoa nakala ya baadhi ya viambatanisho ambavyo tumevipata kutoka kwa waathirika wenyewe wa wahanga. Hapa kuna cheki ya Bank of Tanzania, nakala ya cheki ya Bank of Tanzania shilingi 1950 ililipwa kama fidia kwa mhanga mmojawapo. Tuna cheki ya Bank of Tanzania shilingi 1400 iliyolipwa kama fidia nyingine.
Pia tuna payment voucher ya serikali yenye ushahidi ya jina. Hii ilikuwa ni shilingi pia 1950. Kwa hiyo ukifuatilia mlolongo wa maelezo yaliyotolewa na waziri wakati ule na kilichoko hapa ni vitu viwili tofauti. Malalamiko mengi ya wananchi hao Mbagala yanathibitishwa pia na ripoti ya CAG ya mwaka 2012-13 iliyoonyesha malipo ya fidia kwa waathirika wa mabomu ya Mbagala kiasi cha shilingi bilioni 8 hayakuwa na nyaraka muhimu za kuthibitisha kama kweli malipo hayo yalifanyika kwa walengwa. Kinyume chake, adhabu hii wanapewa wananchi kwa kunyimwa stahiki zao, vitisho na kebehi. Hoja nyingine ni dhihaka inayotolewa na serikali kwamba watu hawa hawapaswi tena kudai fidia kwa kuwa si haki yao. Wanachopaswa ni kifuta machozi au mkono wa pole. Hii ni dhihaka kubwa kwa wananchi hawa, kwani mabomu haya ya Mbagala ni janga la kibinadamu lililosababishwa na vyombo vya serikali, na hatuwezi kusababisha janga kama lile halafu serikali ije na jibu jepesi kwamba ni hisani kuwapa watu hawa fidia. Aidha, jambo baya zaidi ni kuona baadhi ya viongozi wa serikali kuanzia ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo cha maafa, Wizara ya Mambo ya Ndani, Halmashauri ya Temeke kutumia vitisho kushughulikia hili swala kwa kutaka kuzima vilio vya wananchi hawa 1361. Tuna mfano kwamba hivi karibuni tulitaarifiwa na baadhi ya wajumbe wa kamati ya waathirika wa mabomu ya Mbagala kuitwa na wawakilishi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo cha maafa, mkurugenzi wa Temeke, mkuu wa polisi mkoa wa Temeke na watendaji wengine. Na wajumbe hao waliamriwa na kuambiwa kwamba waache kabisa kujihusisha na madai yao, vinginevyo hatua kali zitachukuliwa kuwazimisha au kuwapoteza, huku wakipewa karatasi za viapo kinyume cha taratibu. Baada ya kutoa maelezo haya, sisi ACT tunasemaje kuhusu kadhia hii ya watu wa mabomu ya Mbagala ya mwaka 2009? ACT Wazalendo tumesikitishwa sana na kitendo kinachofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa muda wote imeshindwa kuwaangalia waathirika hawa, kwa kuwa tunafahamu wapo tayari ambao wamepoteza maisha kutokana na serikali kutowatazama kwa muda mrefu, licha ya bunge kuidhinisha jumla ya shilingi bilioni 17 ambazo zilitolewa kwa awamu mbalimbali kama awamu 6, lakini hadi sasa serikali imewaacha waathirika hawa 1361 gizani. Sisi tunauliza fedha hizi zimeenda wapi? Na tunaona hii haikubaliki na tunaitaka serikali ichukue hatua zifuatazo. Kwanza, tunamtaka Waziri Mkuu Ndugu Kassim Majaliwa kufuatilia na kuchukua hatua za kiwajibikaji kwa watendaji walioshughulikia swala hili ambao kuna harufu za udanganyifu, ubaguzi na uonevu. Hili ni kundi la watu 1361 wananchi wa Tanzania. Hii serikali ni serikali ya wananchi, wananchi wameipa serikali mamlaka, kwa hiyo ina wajibu ya kuwatumikia wananchi wote bila kuwabagua na kuona haki inatendeka. Ukifuatilia kwenye maelezo ya hawa wahanga 1361, kuna wakati haya malipo ya fidia yalifikia kuwabagua wananchi kwenye mrengo wa kivyama, kwamba ukiwa chama fulani ndio unapewa fidia yako, usipokuwa chama fulani umesahaulika. Pili, tunatoa rai kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali kufanya ukaguzi maalum wa fungu la rasi wa Dar es Salaam kuona namna malipo ya fidia ya wahanga ya mabomu ya mwaka 2009 ya Mbagala yalivyofanyika. Tumeona kwamba kwa vipindi mbalimbali serikali imekuwa ikitoa hela na tumeonyeshwa milolongo wa malipo mpaka mwaka 2017-18, na haya malipo yalikuwa yanatokea kutoka ofisi ya rasi ya Dar es Salaam, lakini tumeambiwa kuna orodha ya watu karibia 1500 waliopewa fidia ambao sio kabisa wakazi wa Mbagala, hawahusiki kabisa na habari ya mabomu. Kwa hiyo tunaona ni muhimu sasa CAG aingilie kati, Aangalie hiyo kasma ilivyoenda, nani amelipwa, nani amefanya udanganyifu na mengi ambayo yanahusika na ofisi yake. Tatu, TAKUKURU ilipokea malalamiko ya uwepo wa rushwa na ilianza kufuatilia swala husika. Ni wakati sasa ikamilishe uchunguzi wake ili kubaini wahusika na mchakato mzima wa utoaji wa malipo kwa fidia kwa watu wasiohusika na mabomu ya Mbagala. Taarifa mbalimbali za ushahidi ikiwepo majina 1571 yaliyolipwa mwaka 2017-18 ambao sio wakazi kutoka kata 19 zilizokumbwa na kadhia ya mabomu zilifikishwa ofisini kwao na waathirika waliopunjwa fidia. Miaka yote hii ambayo kuanzia 2009 na hiyo kadhia yote ya kudai mapunjo yao, hili kundi ambao ni kamati ya watu wanaofuatilia ya malipo walifikia mahali walichukua hizi nyaraka, wakachukua na yale majina ambao wanahakika hawa si watu wa Mbagala na si sehemu ya wale waathirika, waliyapeleka TAKUKURU na TAKUKURU ilianza kufanyia kazi hilo swala. Kwa hiyo sisi tunataka TAKUKURU sasa ije na majibu, kitu gani kilitokea, nani alihusika, nani alifanya udanganyifu, na hayo yote yanahusu ofisi yao. Nne, tunawataka watumishi wa serikali kusikiliza madai ya wananchi na kutoa ufafanuzi stahiki. Hatua stahiki zichukuliwe kwa wahusika, ikiwemo kitengo cha maafa, ofisi ya waziri mkuu, mkurugenzi, ofisi ya mkurugenzi Temeke, mkuu wa polisi Temeke na wengine ambao baadhi yao walihusika kutoa vitisho wakidai kwamba watawapoteza, watawaondoa uhai wao, kuwaapisha kinyume cha sheria na kuwajeruhi kama jitihada za kuwanyamazisha viongozi wa wahanga waliopunjwa fidia ili kuwavunja moyo wanapodai stahiki zao. Kama nilivyoeleza, hawa viongozi wa wale wahanga 1361 wanapofika kwenye ofisi mbalimbali za serikali wanakumbana na vikwazo vingi, na wale watu wana nyaraka, wana ushahidi. Kwa hiyo mara ya mwisho walipofika ofisi ya mkuru waliitwa, waliambiwa wanaitwa na kutoka ofisi ya mkurugenzi Temeke, na walivyoitwa walianza kutishiwa, wakaambiwa tutawafunga. Wengine viongozi wengine wamefikia hatua, baadhi ya viongozi wamefikia hatua kuwaonyesha bastola, kuambia kwamba wao hawaogopi kitu chochote, wako tayari, wao sijui wamepitia jeshini, watu watakufa hapa, wengine watapelekwa Muhimbili, wengine sijui watapelekwa mochwari. Sasa sisi tunafikiri wajibu wa ofisi za serikali, wananchi wanapofika pale kutoa malalamiko, ni wao kuwapa majibu stahiki. Kwa wale watu wana vielelezo vyao, wana maelezo yao, wasikilizwe. Sio kuwatisha na kuwaona kama kwamba wananchi wanapodai stahiki zao ni swala kama la kuvunja sheria na mengineyo. Na hawa watu wanaohusika wachukuliwe hatua, kwa sababu tunaamini hilo sio lengo la kuwa na ofisi za serikali, ni kusaidia shughuli za wananchi, kuwasaidia pale ambapo wanaenda ndivyo sivyo, kuwaelekeza vizuri na kuwaelimisha, lakini sio kuwatolea vitisho kwamba watafungwa, kwamba sijui watauliwa na mengine kama hayo. Tano, Ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Katiba na Sheria imulike na kuhakikisha kwamba masuala ya maafa yanashughulikiwa kwa haki, uwazi, pasina kuwabagua wananchi. Katika mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ya maafa ya mwaka 2015, mswada wa sheria ya usimamizi wa maafa ya mwaka 2022 ueleze wazi tofauti iliyopo kati ya mkono wa pole na fidia yanapotokea majanga mbalimbali, ili kuepuka upenyo unaoweza kutumika kuwanyima fidia stahiki waathirika wa matatizo haya ambayo yanatokana na uzembe wa serikali. Kama nilivyoeleza, watu hawa sasa hivi wakifika kwenye hizi ofisi za serikali wanaambiwa kwamba nyie wala hata hamstahili fidia, nyie mlitakiwa mpewe mkono wa pole. Lakini sasa sheria inasemaje? Tuone kwamba hawa wahusika wa sheria waangalie kwamba hizi sheria ziwe kulinda wananchi na kutoa haki stahiki na sio kusababisha upenyo ambao wananchi wanaweza wakaumia na kukosa haki zao stahiki pale yanapotokea majanga, tukichukulia mfano hili swala la mabomu ya Mbagala ya mwaka 2009. Na mwisho, kuna baadhi ya wananchi wanaoishi Mbagala eneo lile waliopata matatizo ya kiafya kutokana na yale mabomu. Tunaitaka serikali wananchi wao wafuatiliwe na washughulikiwe na kupewa matibabu stahiki.